Kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali hapo jana kuwakaribisha wanawake kutoka vyama vya upinzani kujiunga na CCM kwa kile alichodai kuwa milango iko wazi kupokea wanawake wapambanaji na wenye nia kulitumikia taifa imezua mjadala mpana nchini Tanzania, hasa kutokana na mazingira kwamba wabunge 19 wa chama kikuu cha upinzani Chadema mapema wiki iliyopita waliapishwa kupitia viti maalumu na kuzua mvutano mkubwa, huku chama hicho kikikana kwamba hakikuwasilisha majina ya wabunge hao na hatimaye kuwavua wanachama. Kuhusu mambo yanavyokwenda, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa Saidi Msonga aliyoko Dar es Salaam, aliyoanza kuizungumzia kauli hiyo.
Binafsi naiona ni kauli ya leo ni ya kisiasa kwa sababu imezungumzwa na katibu mkuu wa chama tawala, na hapo kwa hapo ameonyesha kama kuwakaribisha hivi, kwa sababu dhana ya kwamba pengine ni kuwavunja nguvu wanawake kwa kuwafukuza wanachama ni dhana ambayo imekuwa na mjadala. Sidhani sana kama ni jambo ambalo linawalenga zaidi wanawake kama ambavyo inajaribu kuelezwa, lakini kisiasa ndio tunaweza tukashuhudia kauli mbalimbali zikitolewa.
Unapoliangalia suala hili kisheria, je, unaliona kama linaelekea upande gani?
Kisheria ni kwamba chama kimechukua uamuzi kulingana na taratibu zake za vikao ndani ya chama, na wanachama walioadhibiwa nao wana nafasi ya kuweza, kama wataona inafaa, kuchukua hatua za kisheria ikiwemo hata kwenda mahakamani kuweza kuhoji ikiwa kama wanahisi maamuzi yaliyofanyika dhidi yao hayakuwa sawa. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo litabaki kwao kuweza kufanya maamuzi kama hayo ikiwa wataona itafaa kufanyika hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo pengine tusubiri tuweze kuona ni hatua gani wataichukua baada ya maamuzi dhidi yao kufanyika.
Zipo fikra kwamba kuna mkono wa chama tawala katika hili, hasa kwa kuzingatia muda na namna matukio yanavyofuatana kuanzia walipofukuzwa wabunge hawa na kutolewa kwa kauli hii. Nini mtizamo wako?
Siwezi kusema kwamba labda pengine kuna mkono ama haupo, isipokuwa ni kwamba mazingira yanaonekana yalikuwa ni ya mvutano wa hali ya juu, kwa sababu chama husika kilikuwa kinapinga kwamba hakikufanya taratibu zile zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo ili kuweza kuwasilisha majina ya watu ambao wangeweza kuteuliwa kwa nafasi hizo. Lakini kwa kuwa tayari walionekana kwamba majina yao yalifikishwa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi pamoja na mamlaka zingine, kwa hiyo ilileta hali fulani ya sintofahamu ambayo mpaka hivi sasa haijulikani ni nani hasa ambaye alihusika katika hili, na nadhani ndio maana hata chama chenyewe cha Chadema kimeazimia kufikisha suala hilo mahakamani ili kuweza kutafuta ni nani hasa alihusika kwa kufanya jambo hili litokee katika sura tuliyoishuhudia, kuhusiana na nani alifanya nini katika jambo hili.
Kwa hiyo kisiasa ni wazi kwamba Dr. Bashiru anawakaribisha kina Halima Mdee na wenzake kwenye Chama cha Mapinduzi.
Ama kwa hakika amewafungulia milango, sasa ni wao kuweza kuamua kama wataamua kuhiari kuendelea na shughuli za kisiasa, basi milango katika taasisi zingine za kisiasa nje ya taasisi waliokuwa wakihudumu hapo awali iko wazi. Kwa hiyo wanaweza wakajiunga na chama chochote ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho tayari kimeonyesha kutangulia kuwafungulia milango.
Ni Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita kutoka huko jijini Dar es Salaam. Ripoti mpya ya shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch imesema leo kuwa mamlaka za Tanzania zimewatesa kwa kiwango cha kutisha wakimbizi na waomba hifadhi wasiopungua 18 kutoka nchi jirani ya Burundi. Hadi sasa watu hao hawajulikani waliko. Zaidi na Rashid Chilumba.
Kwa mujibu wa ripoti ya Human Rights Watch, kati ya Oktoba 2019 na Agosti 2020, polisi ya Tanzania na idara za ujasusi za nchi hiyo ziliwakamata kinyemela na kuwatesa raia 11 wa Burundi na kisha kuwaweka kizuizini kwa nguvu katika mazingira dhalili ndani ya kituo cha polisi cha Kibondo mkoani Kigoma. Miongoni mwa hao 11, watatu waliachiwa huru na kubakia nchini Tanzania, huku wengine nane walirudishwa kwa nguvu nchini Burundi mnamo mwezi Agosti, na tangu wakati huo wanashikiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Polisi wa Tanzania pia waliwakamata na kuwachukua kusikojulikana wakimbizi na waomba hifadhi wengine saba kutoka Burundi mapema mwezi Januari. Watu hao walikamatwa kutoka kambi za wakimbizi za Mtendeli na Nduta mkoani Kigoma. Hadi leo familia zao hazijajulishwa chochote kuhusiana na walipo jamaa zao Hata baada ya kuwasiliana na maafisa wa polisi kwenye kambi za wakimbizi. Human Rights Watch ambayo imewahoji wahanga 23 wa mateso imesema wote waliozungumza wamenyoosha kidole cha lawama kwa mamlaka za usalama nchini Tanzania kwa ukatili uliofanyika. Simulizi za walioshikiliwa kwenye kituo cha polisi wilayani Kibondo zinakarahisha, amesema Maus Segune, mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch kanda ya Afrika. Wale waliohojiwa wameelezea kuwa waliwekwa kwenye vyumba visivyo na umeme wala madirisha kabla ya kuingizwa kwenye chumba cha mateso ambako walifungwa pingu na kuning'inizwa kutoka darini. Wengine wamesema polisi waliwaadhibu kwa shoti za umeme, kuwapaka pilipili usoni na sehemu za siri na hata kuwacharaza bakora. Walitumia spoku za baiskeli kuchomachoma sehemu zetu za siri na tulipewa chakula mara moja kila baada ya siku 3, amesema mhanga mmoja aliyenukuliwa na ripoti ya Human Rights Watch. Maafisa wa usalama na polisi wa Tanzania waliwahoji wale waliowakamata juu ya kushirikiana kwao na makundi ya wanamgambo Burundi, umiliki wa silaha na shughuli zao wakiwa kambini, na wengine hata kuombwa fedha ili wapate kuachiwa huru. Mkuu wa Human Rights Watch kanda ya Afrika amesema shirika hilo halina uhakika iwapo vitendo vinavyoendelea vinafahamika na mamlaka za ngazi ya juu nchini Tanzania na hata Burundi. Tanzania ina wahifadhi zaidi ya wakimbizi 150,000 wa Burundi waliokimbia machafuko yaliyozuka kufuatia uamuzi wa rais wa zamani wa Burundi Pierre Nkurunziza kuwania muhula wa tatu madarakani mwaka 2015. Katika miaka ya karibuni, mamlaka za Tanzania zimekuwa zikiwashinikiza wakimbizi kurejea nchini Burundi na katika baadhi ya wakati nguvu imetumika.
DW tunavuma kwa kishindo.
Endelea pia kutuandikia ujumbe wako msikilizaji, kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nami niko hapa kusubiri na baadaye nitausoma hewani. Na tukiendelea na uchambuzi, tunaelekea sasa huko nchini Uganda. Rais Yoweri Museveni na mpinzani wake Robert Kyagulanyi wameshutumiana kuhusu nani alaumiwe kuhusu vifo vya watu 54 waliopoteza maisha katika ghasia za siku 2 zilizozuka sehemu mbalimbali za nchi. Museveni amesema 32 kati yao walikuwa ni wale walioshiriki katika ghasia hizo na jamaa zao hawatafidiwa. Lubega Emmanuel na ripoti hii.
Rais Yoweri Museveni na mgombea Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine walitoa hotuba zao kwa wakati mmoja. Huku Museveni akiwasiliana kupitia idhaa za redio na televisheni, Bobi Wine alihutubia kupitia kwenye jukwaa la Facebook. Katika hotuba zao wamezidi kushutumiana kuhusu vyanzo na matokeo ya ghasia zilizosababishia watu 54 kupoteza maisha yao. Mwanzoni umma ulifahamishwa kuwa hotuba ya Rais Museveni ingehusiana na masuala ya kitaifa wala si kisiasa, lakini mara tu baada ya kuelezea kuhusu hali ya ugonjwa wa COVID-19, Rais Museveni alimgeukia mshindani wake mkuu katika uchaguzi wa mwaka 2021 akimshutumu kwa kuchochea ghasia zilizosababisha vifo hivyo.
The idea that Honorable Kyagulanyi or any politician
Wazo kwamba Mheshimiwa Kyagulanyi au mwanasiasa mwingine hawaguswi wanapovunja sheria na akikamatwa na polisi kutakuwa na ghasia halitakubaliwa na kitendo hicho kisirudiwe tena.
Never be repeated.
Hata hivyo, Bobi Wine amekanusha vikali madai ya Rais Museveni na shutuma dhidi yake kuwa mtu anayenufaika kisiasa kutokana na ghasia bila kujali maisha na amani ya wafuasi wake na wananchi kwa jumla.